Kabla ya yote, naomba nikuulize kwamba je, ungekuwa ni mshauri wa Shabalala ama Zimbwe Junior, kipi ambacho ungemshauri? Ungemshauri aende klabu gani? Aende Yanga Sport Club, aende Azam Sport Club, aende Singida Black Star ama achane na mpira wa Tanzania aende nje? Anyway, big news na big story kwa siku ya leo ni kuhusiana na Zimbwe kutamatisha mkataba wake na klabu ya Simba wenyeji wa Kariakoo. Sasa story kamili iko hivi. Moja kati ya kilio kikubwa ni pale ambapo mchezaji ambaye mashabiki wanampenda, wanaamini kwamba ana mchango mkubwa bado katika timu, pale ambapo anapata nafasi ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, basi mashabiki huwa wanazungumza mengi sana tena sana. Sasa aliyewahi kuwa nahodha wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi, Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala ameaga rasmi katika klabu ya Simba baada ya mkataba wake kumalizika na kutoongezwa mkataba, ambapo kupitia ujumbe alioandika katika ukurasa wake, Shabalala ameushukuru uongozi wa klabu ya Simba, benchi la ufundi, wafanyakazi wa klabu pamoja na mashabiki wa Simba wekundu wa Msimbazi kwa sapoti ambayo wamempa kwa kipindi chote alichoitumikia timu hiyo kwa takribani miaka 11. Katika ujumbe wake Shabalala ameeleza kwamba uamuzi ama maamuzi ya kuondoka katika klabu ya Simba yamelenga maendeleo na maslahi yake binafsi pamoja na kukuza weledi wake wa soka, ambapo amesisitiza kuwa kuipigania nembo ya Simba kulikuwa ni heshima kubwa sana katika maisha yake ya soka, hasa pale ambapo alipokuwa klabuni katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Muda ambao Shabalala anawaaga mashabiki wa Simba pamoja na uongozi wa Simba, stori ambazo zimekuwapo ni kwamba yupo mbioni kujiunga na Yanga Sport Club, wapinzani wakubwa wa jadi wa Simba, ingawa bado hakuna taarifa rasmi kutoka katika klabu husika kwamba Shabalala anaenda kujiunga na wenyeji wa Jangwani. Of course mimi naamini kwamba wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga, je, unadhani kwamba klabu ya Simba kumpoteza Shabalala kwao imekuwa ni pengo ama alikuwa ana nafasi ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa sababu muda huu nadhani kiwango chake kimeshuka na anahitaji kupata changamoto sehemu nyingine? Kupata nafasi katika hizi timu tatu Yanga, Azam Football Club pamoja na Simba, sasa hivi tunaona na Singida Black Star, imekuwa ni nafasi nzuri sana kwa wachezaji wetu pale ambapo wanapata nafasi katika hizi timu top 4 wanaweza kuonekana kwa urahisi sana, kwa sababu ndizo timu ambazo sasa hivi zinaonekana zina perform vizuri na performance yake imekaa vizuri. Kwa hiyo wewe kama shabiki wa klabu ya Simba, wewe shabiki wa Zimbwe, nadhani una nafasi ya kuendelea kumwombea apate nafasi nzuri ya kuendelea kuonesha kiwango chake kilicho imara na kilicho bora. Anyway, nadhani wewe pia umemfuatilia kwa muda mrefu sana Zimbwe, umemshuhudia pale ambapo amekuwa akicheza. Ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemsaidia sana. Amekuwa sio mtu ambaye anapata majeraha ya mara kwa mara. Ni mtu ambaye kasustain kwa muda mrefu bila majeraha. Ni mtu ambaye ubora wake kila siku umeongezeka. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kupanda na kushuka na pumzi bado ikaendelea kuwepo. Ndicho ambacho kilimsalisha katika klabu ya Simba. Inawezekana alihitaji maslahi zaidi, lakini klabu ya Simba wameshindwa, na tumeona kuna baadhi ya mikeka inaendelea kutoka, kuna baadhi ya watu wanaagwa. Tunaona Fabrice Luamba Ngoma ameagwa, tunaona Zimbwe ameagwa na wengine wengi wameagwa. Sasa kwa Zimbwe imekuwa ni mshtuko kidogo, na mashabiki wengi wa klabu ya Simba wameonyesha kwamba Zimbwe alikuwa ni mtu ambaye anahitajika sana klabuni. Mashabiki wamelalamika sana, wamezungumza mengi sana kwamba endapokuwa klabu ya Yanga watampata Zimbwe basi watapata dodo, kwa sababu katika mpira ndivyo ilivyo, kwa sababu tunaona kama Arnold aliondoka Liverpool ameenda Madrid, tena ni free agent. Kwa hiyo nadhani hata kwa Zimbwe kinachoenda kutokea ni the same same. Kama klabu ya Simba walishindwa kumpa mkataba mapema, walishindwa kumuhendo hadi Zimbwe amepata changamoto sehemu nyingine, basi ana nafasi ya yeye kuchagua wapi ambapo anaona sahihi kwa maslahi yake binafsi na maslahi mapana ya soka lake, kwa sababu umri umeenda na kila siku tunajua mpira ni namba. Cristiano Ronaldo tu ndo anatushangaza, mtu ana 40 something lakini bado anaendelea kutingisha.
nyavu. Sasa nadhani Zimbwe pia ni nafasi yake kuchagua sehemu gani ambayo ataenda itakuwa ni nzuri, basi hiyo ni sehemu ambayo itamtamatishia mpira wake katika nafasi nzuri zaidi. Tunaona Mkude ni mtu ambaye mpaka sasa hivi heshima yake inaendelea kuwepo, mashabiki wa Simba wanaendelea kumpenda, mashabiki wa Yanga wanaendelea kumpenda. Kwa upande wa Zimbwe, je, ushabiki utaingilia kati kama akienda klabu ya Yanga wenyeji wa Jangwani? Je, mashabiki wa Simba watamkumbuka? Nadhani upendo wa mashabiki wa Simba utaendelea kuwepo kwa Zimbwe kwa yale yote ambayo ameyafanya akiwa na klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Anyway, niambie wewe kama shabiki wa soka kwamba tathmini yako ni ipi kwamba Zimbwe unadhani kwa sasa hivi amesha tamatisha mkataba wake na klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Unadhani ukipewa nafasi ya kumshauri utamshauri atimkie timu gani ambayo unaamini itakuwa ni timu salama kwa maendeleo ya soka lake? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey.